Gangana Info Channel. Subscribe now.
Asante asante kwa kuendelea kutufuatilia Gangana Info Channel. Tunashukuru sana kwa kutupa support. Leo ni bahati nyingine kuongea na mwanasiasa mkongwe kabisa James Mbatia kutoka chama cha NCCR Mageuzi, yeye akiwa ni kadi namba 5. Tulisikie namba 6, ni kadi namba 6. Tulisikia hizo taarifa na haikuwa ngumu kwenye kikao, pengine wakati mara kwanza mnaamua tumpitishe Bwana Mrema kugombea nafasi ya urais kwenye uchaguzi wa kwanza kabisa wa vyama vya siasa mwaka 1995, ikiwa yeye pale aliwakuta wanasiasa kama nyinyi.
Nakiri kabisa kwamba wakati Augustino Lyatonga Mrema anajiunga na NCCR Mageuzi mwezi wa 3 mwaka wa 95, vuguvugu la Watanzania, kwa sababu ndio ulikuwa uchaguzi wa kwanza wa mfumo wa vyama vingi vya siasa, na yeye aliwahi kuwa waziri wa mambo ya ndani, naibu waziri mkuu, wakati alikuwa waziri wa kazi na vijana, na akajiuzulu nafasi zote hizo. Basi akawa amekuja amejiunga na NCCR Mageuzi. Tuliona kutokana, unajua siasa ni watu, na yeye mwenyewe alikuwa na matamanio hayo ya kutaka kugombea urais yeye mwenyewe kwanza, yeye mwenyewe ule utashi wake yeye mwenyewe. Na sisi kwa kuwa tulikuwa waasisi wa mageuzi nchi hii, tukasema basi tumpatie nafasi aweze kugombea kuwa ashike bendera yetu ya NCCR Mageuzi katika kupeperusha bendera, na tukashirikiana na baadhi ya vyama vingine vya siasa. Na tukiri kwamba katika uchaguzi wa 95 1995 ulileta changamoto kubwa sana, mpaka mambo mengine ya kiuchaguzi yakaribika Dar es Salaam na mambo mengine, ndio sababu yalitokea yale. Na wakati wa mwaka 95 tulikuwa chama kikuu cha upinzani baada ya ule uchaguzi. Lakini baada ya ule uchaguzi jambo kubwa tuliojifunza ni kwamba uhamasishaji wa umma ukiwa ni mkubwa kuliko muundo wa chama, uongozi, viongozi, yani muundo wa chama, mnapata matatizo. Kwa hivyo lazima mambo yote hayo yaende kwa pamoja, yani uwe na viongozi ambao ndio muundo wa chama, au kwa vingine unazungumzia ofisi na viongozi. Ofisi na hasa katibu mkuu na timu yake ambao ndio watawala wa chama au ndio waendeshaji wa chama, na secretariat ambao ndio engine yenyewe, basi inatengeneza na ule muundo wa chama sasa wa vikao vya chama, wa mazungumzo ya chama, na kutengeneza makada wa chama wenye kuijua itikadi ya chama. Mnajadili hoja, hamjadili mtu. Sasa unakuta ile mwaka 95 kwa nikiri baada ya uchaguzi mzee Mrema alitaka tumhakikishie, ndio tumetoka kwenye uchaguzi kwamba yeye ndio atakuwa mgombea mwaka 2000 hapa. Kwa hivyo tukaanza kujadili mtu badala ya kujadili chama, badala ya kujadili itikadi, badala ya kujadili hoja. Na hii inatuletea matatizo makubwa sana, kwa sababu watu wanapenda ubinafsi zaidi badala ya kuangalia hoja ya msingi. Hata leo hii ukiangalia vyama vyetu vya siasa hapa Tanzania, hatushindani kwa misingi ya itikadi. Wewe itikadi ya chama hiki ni ipi? Itikadi ya chama hiki ni ipi? Itikadi ya chama hiki ni. Alafu ukigonganisha zile fikra zinakuzalia fikra pana, pevu, endelevu zenye kuleta maendeleo. Kwa mfano, tofauti ya sera ya elimu mnayozungumzia nyie, au kama taifa elimu yetu inatakiwa namna gani. Kwa hivyo tukija na ilani za uchaguzi unakuta kuna mambo ya msingi unabishania, unasema hili litakuwa bora zaidi, mimi na uwezo huu, nina fikra hizi na matatizo, badala ya kuibuka na mambo mapya mapya. Kwa hivyo tujikite zaidi, naomba ni changamoto kubwa ambayo tumekaa zaidi ya miaka 26 sasa tangu baada ya uchaguzi wa mwaka 95, tumeshajifunza mengi. Turudi kwenye kasi ya mabadiliko ya dunia, tuendane na dunia na tuwekeze kwenye itikadi zetu namna bora ya kuifanya dunia kuwa sehemu salama na nzuri ya kuishi. Kwa mfano NCCR Mageuzi tarehe 16 tulivyokutana mwezi huu, tumesema tunataka Tanzania iwe ni kitovu cha utu duniani, na uwezo huo tunao. Wala hatuzungumzii Tanzania tu, tuna kitovu cha utu duniani. Tunaamini na wengine watakuja kushirikiana nasi, na tunashukuru ndugu zetu wa Chadema tulishirikiana nao, ACT tulishirikiana nao, hata CCM tulioalika wakaomba udhuru, CUF tulioalika, wote pamoja tunataka tujadiliane, tuweke utu wetu mbele zaidi kati ya kitu chochote, na hasa kwa vijana wetu, kwa sababu vijana wetu ambao walio wengi ambao ni 71% watu wazima wote, wakikosa mwelekeo ulio sahihi, nchi inaweza ikayumba sana. Na sasa tusiruhusu kuzungumza lugha hasi hasi hasi, tuje na mawazo mbadala, yani to think globally, lakini tuwe na local solution ya kuifanya Tanzania kuwa sehemu salama na nzuri zaidi ya kuishi.
Pamoja na tofauti za kisiasa, lakini bado kuna msisitizo wa mtu kuipenda nchi yake. Kuna umuhimu gani huo? Maana tunawasikia baadhi ya wanasiasa pengine wakichukia hata Tanzania ama nchi yake husika.
Unajua, kuipenda nchi, una nchi nyingine ya kwenda.
Sasa na ndio maana sisi tunasema mama Tanzania. Huwezi kumkana mama yako. Huwezi kumkana mama yako. Ukimpenda mama yako utampa upendo. Mama ni mama tu. Na ndio maana tunasema kwa nini tuwe na amani Tanzania? Kwa nini haki ipatikane Tanzania? Kwa nini upendo uweko Tanzania? Kwa sababu Tanzania ni yetu sote. Tanzania ikisambaratika tunasambaratika sote. Na hii ni rai yetu sisi NCCR Mageuzi kupitia itikadi yetu ya utu kuviomba vyama vyote vya siasa tutofautiane kifikra, kimitazamo, lakini mama Tanzania apewe upendo na upendeleo wa makusudi, apewe upendo wa dhati kabisa ili aweze kustawi zaidi. Na ndio maana nilitumia hata sala ya Mtakatifu Francis Asisi juzi, nimekuwa naongea na waandishi wa habari, nikasema mwalimu alipenda kuitumia sana, alisema e Bwana unifanye niwe chombo cha amani. Kila kiongozi ajione ye ni kazi yake kubwa ya kwanza kabisa ni kuwa ni chombo cha amani. Mahali palipo na chuki aweze kuleta mapendo. Mahali palipo na mifarakano aweze kuleta umoja. Mahali penye wasiwasi aweze kuleta amani. Ili kila kiongozi mahali palipo na uongo aweze kuleta ukweli. Na upende kuelewa zaidi wenzako wanafikiria nini, hata kama wewe haueleweki, ili kuifanya Tanzania kwa sehemu salama na nzuri ya kuishi. Sababu Tanzania ni yetu sote, tukisambaratika tunasambaratika sisi sote, na siasa zimekuwa zikisambaratisha mataifa mengi sana duniani. Kwa hivyo tunahitaji utashi wa kisiasa wa kuifanya Tanzania kwa sehemu salama na sehemu nzuri zaidi ya kuishi.
Unachangia nini kwenye swala la wamachinga sasa hivi, mjadala ambao unaendelea kushika kasi katika vyombo mbalimbali vya habari, lakini katika nchi kwa ujumla?
Ni waombe wajifunze kwa wenzetu wa Finland. Wenzetu wa Finland karibu kila jambo, hata kwenye sekta ya elimu, ya afya, wanashirikisha wale wahusika wakuu. Hebu tujitahidi tuwe na mjadala. Wasikilize wamachinga wana mawazo gani? Na kwa nini wamachinga wamekuja mijini wengi kiasi hicho na wakaachiwa kiasi hicho? Unajua muendelezo, kwa mfano serikali ya awamu ya 5 iliwakaribisha sana mijini na bila kubugudhiwa na hivi. Serikali ya awamu ya 6 anasema hapana, utaratibu wa kupanga miji unatakiwa uwe hivi uwe hivi. Lakini ikiwa ni mawazo shirikishi, ndio sema wanasiasa. Wanasiasa wakiingia kwenye utawala wanatoa ahadi ambazo hazijafanyiwa utafiti wa kina. Tufanye utafiti, ukishafanya utafiti unapata takwimu sahihi, unakuwa na majawabu. Kwa hivyo sasa hivi tufanye mambo ambayo ni shirikishi. Dunia ya leo ni shirikishi, ni dunia ya kuleta mawazo pamoja. Tulete mawazo pamoja, tuangalie kwenye kilimo chetu tunafanyaje na uwezo tunao, maji tunayo, bonde la Rufiji tunalo huko, maziwa tunayo. Tuje kwenye uvuvi wetu, ukanda wa bahari huu, kwenye maziwa yetu kukoje, kwenye mifugo, kwenye madini, kwenye sekta zote. Tukiingia hivyo tukiwashirikisha na tuangalie hata mfumo wetu wa elimu namna gani tunazalisha vijana waweze wakajiajiri wao wenyewe kama Baba Taifa alivyokuwa anatufundisha na zile nguzo kuu 3 4 za swala la mitaji, swala la leba, la ufanyaji wa kazi na swala la uwekezaji. Tuyaangalie yote hayo kwa pamoja na tuangalie wenzetu duniani wanafanyaje, kwao wamewezaje. Kwa nini nchi kama Uholanzi ina square kilomita za mraba 36,000 ni ndogo kuliko mkoa wa Kagera, lakini ina watu zaidi ya milioni 18, lakini ni nchi yenye utulivu mzuri sana.
Na machinga wapo huko wanafanya shughuli zao.
Wamachinga hawapo kwa sababu ya mfumo wao wa elimu.
Wewe hutaki tuwe na machinga?
Wamachinga kwenye nini? Kwanza unaingia hii jina wamachinga lilianzia huko kusini, huko ndio likaja huko. Unajua ukishafanya vijana sasa unakuta kijana ana nguvu kabisa, ana uwezo mkubwa kabisa kama wewe hivi na nguvu zako na fikra zako, lakini unauza nyanya 2 3 barabarani, au unauza ndizi, au unauza pipi, au unauza matui ya barabarani. Kwa hivyo ile nguvu yako haitumiki ipasavyo, haitumiki kwenye eneo husika. Kwa hivyo tulichukulia swala la wamachinga na udhaifu wa mfumo wetu wa elimu hapa Tanzania. Na hii nilisemea vizuri, nifanyia uchambuzi wa zaidi ya miaka 18 mwaka 2013 tukaonyesha, ukisoma hoja ya James Mbatia ya udhaifu katika sekta ya elimu utaona na swala la wamachinga linaibuka ndani yake, namna gani unatakiwa unajua nini, unaweka tahadhari. Wanasema kinga ni bora kuliko tiba. Sasa sisi tunasubiri mpaka unaingia kwenye ugonjwa, unaingia kwenye tiba badala ya kuweka kinga. Sasa tungetakiwa kuweka kinga, yani na swala la wamachinga hili ni janga. Ni janga, niwe mkweli. Usipolifanyia utafiti vizuri, tukawa na utulivu wa fikra vizuri, tukawashirikisha nao wakaona ni sehemu ya Tanzania, wakikata tamaa watafanya mambo mengine ambayo hayazalishi, hayawezi, yatatuletea chuki zaidi, yataleta uhalifu zaidi. Tunazalisha, sipendi kutumia majina sijui vibaka, tunazalisha watu ambao watafanya matendo ya maovu zaidi. Sasa tujiulize viongozi, Na naomba viongozi kwenye nafasi zote, viongozi wanatakiwa wawe na sifa kuu nne za kusimamia ile swala la wamachinga. Sifa ya kwanza kiongozi, je, wewe kiongozi kwenye nafasi ulionayo unastahili na una uwezo? Sifa ya pili, je, unamuona machinga na wengine ni wana sura na mfano wa Mwenyezi Mungu, yani uwe mcha Mungu? Ya tatu, uwe mkweli wa maneno na matendo. Je, ni watoto wako, ni ndugu zako, ungewafanyia kama wanavyowafanyia? Na la nne, wanaochukia maovu kwenye jamii. Kwa hivyo tusiangalie tu kwamba umewaondoa leo kwa kutumia jeshi, kwa mtutu, tuangalie hatima yao itakuwa namna gani. Kwa hivyo hii ni mjadala, na sio tukishirikishwa tutasema, na tumeshaanza kusema pia, na tusikilizane tu, tutapata majawabu kabisa ya wamachinga yapo, ni kiri majawabu ya vijana wetu. Na tusione tu wamachinga wakati wanazalishwa wengine, tunazalisha vijana zaidi ya milioni 1 kila mwaka wanaingia kwenye soko la ajira, wakati hizo ajira hatujaziandaa. Na tusianze kuzungumza viwanda tu, viwanda tu. Viwanda leo hii fourth generation ya viwanda, ukiangalia wenzetu Marekani huko, zile nchi kubwa zile G7 walikutana, G20 wanakutana, wanaanza kupambana namna ya kuachana na masuala ya viwanda. Sasa hivi kuachana na viwanda kwa sababu ya tabia nchi. Na sisi tunaanza kuzungumzia mambo ya viwanda. Hatutakiwi kufuatilia au kufuata utaratibu wao ule ule ambao umefanyika duniani huko wa mambo ya viwanda. Na ndio sababu unakuta lengo la tisa la malengo endelevu duniani linazungumza swala la viwanda, lakini viwanda vyenye ubunifu, na hapo hapo mifumo ni nani na infrastructure, miundombinu ambayo ni rafiki na endelevu kwa kukuza utu wa binadamu. Kwa hiyo lazima uangalie kitu kinachoitwa nini? Uhai dunia. Tuzungumze uhai, tuangalie swala la wamachinga na uhai dunia ni linafanyikaje. Na tukishirikishana, mimi na kuhakikisheni majawabu yapo kabisa. Ni tunakosa tu uongozi wenye utulivu ambao ushirikishi. Tusitoe maagizo, tuwashirikishe waone ni sehemu ya jambo hilo.
Sawa, nilipenda picha hii ukiwa na JPM, nafikiri kwa Ikulu hapa. Rais Samia sasa hivi alishaonyesha nia hiyo, na bila shaka atawaita viongozi wa vyama vya upinzani. Ukikutana na Rais Samia, atete wenyewe anasema, utamwambia nini bwana Mbatia?
Unajua Rais Samia alivyoingia madarakani ile tarehe 19 ya mwezi wa 3 siku ya Ijumaa na kula kiapo kwa Tanzania mwaka huu, alisema kwa kiasi kikubwa atahakikisha anaileta Tanzania pamoja, tushirikiane pamoja, tufanye majukumu yetu kwa pamoja. Na bahati nzuri nishai kusema mara nyingi ana jina linaloitwa Suluhu. Ningemshauri Suluhu ya maridhiano ya kitaifa. Kwa nini nasema maridhiano ya kitaifa? Tuzungumzie mwafaka wa kitaifa kuhusu elimu yetu, afya zetu. Tuzungumzie mwafaka wa kitaifa kuhusu hata wamachinga wetu, vijana wetu, wazee wetu, wafanyakazi wetu, wakulima wetu, wavuvi wetu, walimu wetu, sekta zote tuzizungumzie. Sasa tukikaa kwenye meza ya mazungumzo, meza ya mazungumzo inaleta suluhu. Tuzungumze na wanasiasa. Siasa inaharibu sana mataifa mengi duniani. Kuna utashi wa kisiasa wa kukaa pamoja, tuone Tanzania kwanza, vyama vyetu baadaye. Tukishakaa na tukaridhiana kwamba Tanzania ni yetu sote, hebu atumie suluhu, jina lake lilivyo Suluhu, kama alivyosema kule Kenya kwamba atatumia suluhu kuleta kwa akiwa na Uhuru Kenyatta Kenya, alivyosema atatumia suluhu ili aweze kuleta suluhu katika ukanda wetu wa Afrika huu, ili suluhu ianzie basi huku nyumbani.
Wakati na Uhuru kule.
Tupendane, tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja kwa maslahi endelevu. Tuna vyama vyetu vya siasa, lakini vyama vyetu vya siasa vyo ni vyama vya hoja. Hoja yako iko hivi na hoja yako iko hivi, tuunganishe hoja, mwananchi aweze kuona hoja ipi iliyo bora zaidi, ili aseme hoja ya huyu naiona ni bora zaidi. Akipigiwa kura apigiwe kwa kura ya amani. Tukimaliza uchaguzi unampa mwenzako mkono aliyeshinda au aliyeshindwa. Aliyeshinda basi unamtakia kila laheri, unasubiri uchaguzi mwingine. Lakini haya mambo ya malumbano ya kila siku, muda tunaopoteza kwenye kugombana, kwenye kuhitilafiana, kwenye kujengeana chuki, hatuijengi mama Tanzania. Kwa hivyo nimuombe tena, na ni wito wangu kwa Rais Samia Suluhu Hassan atumie nafasi yake na kauli yake ambayo ameshaitoa, tulete suluhu katika nyanja zote za kiuchumi, za kijamii, za kisiasa, za kiutamaduni hapa Tanzania.
Barikiwa sana bwana James Mbatia. Unapenda box ama mpira wa miguu?
Mpira wa mguu.
Shukrani sana.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.